Hiyo na ndio maana hata mfano aliotoa akasema huyu anabana pua anaimba kama Wahindi, Wahindi ni Arabic scale. Hata kawataja wasanii ambao yeye anaamini ni wabaya sana kwenye performance, ndio live performance. Kamtaja CBN, kamtaja sijui Barnaba, kamtaja Sufina, wote hao ni Wakristo hiyo. Au msha make sure kuna Muislamu hata mmoja mtaja pale?
Katika kasema msanii wa THT.
Katika hao wote waliotaja. Ndio nasema hivi, kaorodhesha wasanii pale kina Christian Bella, kina Barnaba, Ruby ni Arabi, ni Wakristo.
Ruby.
Wote ni Wakristo.
Labda ni Muislamu.
Barnaba Muislamu sikasilimu juzi tu. Masawa Barnaba sikasilimu juzi kama Muislamu kwa sababu ya kuoa ndoa yake kasilimu juzi. Lakini Barnaba ni Mkristo. Kwa hiyo yeye anaamini sana kwenye mtu ambaye anatoka kanisani anakuja kuimba. Kwa yeye anaamini kabisa huyu ni mtu ni mwanamuziki mzuri. Kwa sababu hata mimi kuniambia hata Malomboso mbona perform live mazuri tu na watu wana enjoy. Sio umeelewa point yangu? Kwa hiyo yeye anaamini kwenye European scale. Haamini kwenye Arabic scale. Ndio maana hata yeye na P-Funk. P-Funk ni Muislamu, anaamini kwenye Arabic scale. Ndio maana P-Funk zamani mimi nilikaa na P-Funk kama miaka miwili hivi kama ni msanii wake. P-Funk anaamini kwenye Arabic scale, na ndio maana magoma ya zamani mtu anachana afu mtu anaimba. Kwa sababu anataka kutest, kuingiza test nyingine. Mtu akichana ingie na Arabic scale kidogo na kafanikiwa, magoma alienda sana zamani. Kwa hiyo yeye anaamini anachokiamini. Kwa sitaki kuwafanya watu wote waamini ambacho yeye anaamini. Japo yeye anapenda yani nani mkubwa. Kwa sababu kuwa producer mkubwa sio kwamba kile unachokiamini wewe ndio aamini dunia nzima, sio kweli.
Okay. Tunda, turudi sasa kwenye majibu ya Alikiba. Baada ya Master J kuzungumza yale majibu ya Alikiba ndio yalizua gumzo sana mitandaoni pia.
Yeah.
Baada ya Alikiba kumjibu kwamba hizo mapigo ni kama una alisemaje?
Masuala ya upinde
Una upinde fulani hivi. Hivi yale majibu, kuna watu pia ambao ni wasanii wenzio wengine wanasema kwamba okay, Master J alikosea, lakini pia Alikiba alijibu kwa makosa zaidi.
amekosea zaidi.
Kwa upande wako unahisi nini ambacho kipo sawa?
Nakwambiaje, hata paka wako nyumbani ukimkanyaga mkia atakukwarura.
Sawa.
Hata kama unamfuga unampa chakula unafanyia yeye. Point aliongea Master J, huwezi jua ni kiasi gani mtu ameumia au ni kiasi gani mtu amemtoa sehemu fulani kumshusha chini kiasi fulani.
Sawa.
Sababu kuna watu wanamwamini Master J 100% wanaamini vipi? Kwa point kubwa ni kwamba sijajua moyo wa Ali jinsi gani alivyoguswa na mpaka akafanya vile, ndio maana mpaka kafuta.
Sawa.
Aliandika akafuta. Kwa hiyo it means kwamba aliandika kwa hasira, kwa sababu hata ningekuwa mimi, hata mimi naweza kutata yale yale ningekuwa madogo, ningeongeza zaidi. Kwa hiyo hasira jinsi ya kuzicontrol, kila mtu ana kichwa chake cha kucontrol hasira yake. Kwa hiyo amefanya alichokifanya, ameona hii miausho akakifuta. Lakini point kubwa ni kwamba hata paka wako ukimkanyaga anakung'ata.
Okay. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Nimekumbuka pia nikuulize hili. Harmonize ni Muislamu mwenzio, lakini pia Diamond Platnumz ni Muislamu mwenzio. Kule Zanzibar walipokuwa pamoja tuliona Harmonize ni kama walikutana wakachangamkiana na nini. Lakini baada ya kurudi Dar, Harmonize akachapisha ujumbe, na hii ilikuwa Ramadhani ya kwanza kama si ya pili. Akachapisha ujumbe wa kumuomba msamaha Diamond Platnumz na kumwambia kwamba sikustahili hata kujibizana na wewe mitandaoni kama ilivyokuwa. Nilichelewa kujua hilo. Naomba unisamee na amani iendelee. Watu walitarajia labda Diamond na yeye kupitia Insta story au Instagram angejibu. Mpaka sasa ni call. Na watu wengine walifika hatua kwanza kumwambia Harmonize, unakuwa unaishusha brand yako kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukionyesha kutaka suluhu na Diamond lakini hupati majibu. Unahisi ili pia limekaa vipi? Harmonize yuko right kuomba msamaha, na kwa nini Diamond hajajibu kwa upande wako kama brother?
Da, mimi siwezi kuzungumza sana. Lakini mtu kama kamkosea na ameomba msamaha, msamaha unaweza ukajibiwa usijibiwe, lakini kama mtu umeomba msamaha, ijibiwe isijibiwe, lakini kama umeomba basi wewe kudra zako kwa Mwenyezi Mungu au msamaha wako kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umepewa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kama salamu, ukipewa salamu usipojibu hujapata dhambi, lakini ukijibu unapata
Tunda.
Sorry.
thawabu.
La kwangu la mwisho kwako Tunda. Leo ni tarehe 7 nadhani.
Yes.
Kesho ni tarehe 8.
Yeah.
Naomba uniambie.
Leo tarehe 7, kesho tarehe 8, tarehe yes, no.
Leo ni tarehe 7, kesho tarehe 8. Naomba uniambie mchezo wa kesho matokeo yako vipi?
Nashinda
Ngapi?
3.
Sawa.
Nashinda.
Tumalize la mwisho kwanza.
Tunda tumalizie la
Sorry, dakika moja.
Ally Kamwe bwana, miongoni mwa watu ambao japokuwa yuko Yanga lakini still bado na pia wewe umekuwa kwenye ushabiki pia unasimama katikati. Kila ambacho kinaendelea kusema kwamba amefungiwa miaka 2 na TFF kama moja watani na mshabiki pia wa mpira wa miguu wa Tanzania. Maoni yako yako vipi kwenye hilo?
Kibinadamu nimeumia kidogo, lakini kishabiki nimefurahi sana.
Kivipi?
Yule kwa mdomo mdomo tu, afu jua yule alikuwa anapotosha sana watu wa Yanga. Kwa hiyo muda mwingine ulikuwa kama utoto mwingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba wamemtoa pale, hata viongozi wengine wa Yanga wamefurahi.
Basi shukran Tunda.
Kina nani kiongozi ga viongozi tuna bana kitaki kama kwa tuka wale kwa benchi hapo.
Nashukuru bwana. Hamna, yani sisi kishabiki tumefurahi, lakini kikazi, kibinadamu, unajua yule pale kwa kupata riziki nini, japokuwa alikuwa anatutania, lakini point kubwa alikuwa anakosa riziki sasa hivi. Lakini sasa hivi mimi namwambia tu kipindi hiki mshahara ule ambao analipwa kule, mimi na huyu ndugu yangu nitaongea naye vizuri.
Unatamani nafasi ichukue na Manara. Manara na akirudi pale moto uko pale pale. Ally Kamwe moto, Manara moto.
Yule anakosea sana kwenye Yanga, anaeka Simba muda wote. Kwa atakuwa anazungumzia sisi. Muda wote anasahau. Ndio ubaya wake.
Kwa bora nani katika hao?
Bora Muro, Jerry Muro. Jerry Muro.
Bora Muro. Tuna bana.
Muro ni professional. Na anaiweza hii kazi.
Tuna bana.
Au mwingine Nuges.
So nani? Nuges arudi.
Yes. Nuges akirudi pale very smart.
Itakuwa poa sana.
Yes, ana utoto, ana nini, ana uweledi kwenye kazi yake. Yule ni mtu sahihi kabisa. Hawezi kuhamasisha supu wakati kesho anaenda kucheza mechi ya kimataifa na kutolewa. Hana ujinga huo.
Haiwezekani.
Nuges ni mtu sahihi.
Tunashukuru sana wakati wako.
Pamoja voice nzuri. Mimi nilienjoy kuiangalia. Japo maleo kidogo kaniangusha, lakini kafanya pia vizuri, hajafanya vibaya hivyo tofauti na watu wanavyosema kafanya vizuri. Labda tu kwa sababu show kubwa sana, anataka kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini hajafanya vibaya, amefanya vizuri. Kwa hiyo mimi sijaona dosari kubwa, nafikiri wamejifunza vitu vingi pale, wamekutana na wasanii wengi tofauti, wamejifunza vitu vingi. Kwa nafikiri next hata kama ikiwa sio Tanzania, ikiwa sehemu nyingine, wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho mimi nimekiona siku ile.
Master J alizungumza kwamba wasanii wa Tanzania kwenye live performance bado sana, na moja ya msanii ambaye alizungumza akamtaja Alikiba na Bana Pua. Wewe ni mtu wa karibu ambaye unamfuatilia Alikiba namna anavyoimba. Ni kinachotajwa kwanza ni kweli Alikiba na Bana Pua ama ni nini?
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Master J ni brother yetu mkubwa kabisa. Mimi nimesikiza vizuri ile interview ya Master J pamoja na yule mtangazaji sijui nani. Nilichogundua mimi, Master J anaamini sana kwenye European scale kuliko kwenye Arabic scale.